Assalamu alaikum mtazamaji, natumai kwamba mzima, hujambo na karibu kwa kipindi Mwongozo Halisi wa Islam Ahmadiyya. Kipindi hiki cha muda wa dakika 30 kwamba kinakwenda kwenye Nyota TV na vile vile idhaa ya Nyota FM 107.3 hapo ulipo twang'aa. Mimi ni mwelekezi Joe Hakonga Junior, na ilivyo ada, jinsi ilivyokuwa katika kipindi kilichopita kwamba sikuwepo mwenyewe na rafiki zangu walimu ambao wapo studioni hapa. Basi namzungumzia Mbashiri Idi, Abwao na kuna Mbashiri Adnan. Makinika kwamba Idi wawili, kwa hivyo mmoja nitakuwa nafululiza angalau jina la pili ili kuleta ile tofauti. Nasema asante sana na karibu. Bila ya kupoteza muda, mtazamaji na msikilizaji, swali la kwanza naelekeza moja kwa moja kwake Mbashiri Idi. Hadithi ya Mtume, amani na baraka za Mungu ziwe kwake, ya La Nabiyya Ba'dii ina maana gani?
Waislamu wasiokuwa wa Ahmadiyya husema ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesimuliwa kusema katika Bukhari kuwa la nabiyya ba'di, yani hakuna nabii atakayefika baada yangu, na kwa hivyo yeye ni nabii wa mwisho, na Mungu apishe mbali Hazrat Masih Maud alayhi salam, mwanzilishi mtukufu wa jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya, ni mdai wa uongo, ni mdai muongo wa unabii. Jawabu la kwanza la dai hilo ni kwamba katika maneno ya la nabiyya ba'di, neno la nabiyya, la ni ya nafi kamal, yani kukanusha ukamilifu, na sio ya la nafi jins. Maana tukilazimisha kutumia maana ya la nafi jins, yani kusema kwamba hakuna nabii yeyote wa aina yoyote awezaye kufika baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hivyo kauli hii itapingana na aya ya Qur'ani tukufu na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazokubali ujio wa manabii wafuasi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu hii, ndani ya kitabu hicho hicho cha Bukhari kuna hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayotumia la nafi kamal, yani la ya kukanusha ukamilifu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, an Abi Hurairah qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha halaka Kisra fala Kisra ba'dahu wa idha halaka Kaisaru fala Kaisaru ba'da. Bukhari, Kitabul Iman, Wandhur babu kaifa kanat yaminu nabii sallallahu alaihi wasallam. Alisema Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam ya kwamba Kisraa atakapokufa hata hakutakuwa na Kisraa yeyote yule baada yake, na atakapokufa huyo Kaisari hakutakuwa Kaisari yeyote yule baada yake. Wanaojua historia ya Kisra na Kaisari wanafahamu vizuri ya kwamba wafalme wengi wenye majina na madaraka haya wakaendelea kutokea baadaye pia. Basi kauli hii maana yake ni hii tu kwamba wakiaga dunia hawa Kaisari na Kisra, basi hakuna wafalme wengine watakaotokea ambao watajaliwa nguvu na heshima na utawala kama wao. Hii ndiyo sababu Hazrat Hafiz Ibn Hajar Asqalani rahimahullahu katika maelezo ya hadithi hii anasema kuwa maanahu fala qaisaru ba'dahu yamliku mithla ma yamliku huwa, yaani maana yake ni hii kwamba wakati Kaisari huyu atakapokufa hatatokea Kaisari yeyote yule atakayetawala kama alivyotawala huyo. Vivyo hivyo kauli ya la nabiyya ba'di maana yake itakuwa hiyo kwamba hakuna nabii yeyote yule ambaye anayeweza kufika baada ya Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam ambaye atakuwa na shani adhimu kama yake na cheo kikuu kama chake. Mfano mwingine ni hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la hijrata ba'da al-fath, yani hakuna kuhama baada ya ushindi wa Makka. Je, tafsiri ya hadithi hii itakuwa ni hii kwamba kuhama au uhamiaji uliosifiwa sana ndani ya Qur'ani tukufu Umeisha hitimu baada ya ushindi wa Maka, ilhali mamilioni ya Waislamu wanaendelea kuhama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu hadi siku ya leo. Hivyo itabidi tukubali kwamba si uhamiaji wote umeisha, bali ni uhamiaji maalum uliofanyika zama za Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka hadi Madina ndio ulioisha. Vivyo hivyo hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya la nabiyya ba'di, maana yake ni hii kwamba unabii wenye sheria na unabii unaopatikana bila kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio ulioisha, lakini unabii chini ya ufuasi na utumishi halisi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam bado unaendelea. Asante sana ndugu mwelekezi. Nakumbusha wote watazamaji wetu na wasikilizaji ya kwamba kunayo nambari yetu isiyolipiwa chochote almaarufu toll free ni 0800 724 676. Asanteni.